Hello my people, karibu kwenye Love Therapy episode ya pili. Mimi therapist wako Ryzam, na last time tulikuwa pamoja na studio nilikuwa mwenyewe, tukapiga story nyingi sana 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 sana, lakini this time kama nilivyo promise nitakuwa na mgeni, tutazungumza naye mambo mengi sana. It's all about love guys, kama mnavyojua, na ni actress, ni mfanyabiashara, anaimba, she's a lot na mengine atasema yeye mwenyewe. Leo nipo na mmoja kati ya wasichana wazuri sana. She's very beautiful. Ni actress, ni mjasiriamali, anaimba, so she's a lot na mengine atajielezea mwenyewe. Let's go. Unapendeza.
Asante.
Mbona kama una aibu sasa?
Asante.
Unanukia vizuri.
Asante.
Ndo unapenda kunukia ama ndo mara moja moja tu kama hivyo unatoka labda, ama kunukia ndo tabia yako kila siku?
Ni kawaida yangu tu, napenda.
Na hivi unapokuwa unatoka nyumbani una spray, huwa inakuwa ni sababu yako binafsi ama inakuwa ni kwamba utakutana na mtu aseme yule mdada sio kwamba tu ni mzuri lakini ananukia pia vizuri?
Naweza nikasema zote ni sababu, kwa sababu ukiachana kwamba napenda kunukia, ila pia ni vizuri unaenda sehemu unanukia, yani watu wanaokuzunguka, so unakaa pale unaanza mimi ni msichana bwana.
Na okay. Leo nilikuwa napitia mtandaoni nikakutana na research moja ikanishangaza sana. Inasema katika kila wanawake watano, kwenye kila wanawake watano ni wanawake wawili au watatu hivi huwa wanaridhishwa kitandani. Ushawahi kusikia hii story?
Inawezekana ikawa hivyo.
Au unaamini kwamba wanaoridhika ni wachache kuliko ambao wanaridhika?
Naweza nikaamini, naamini kwa kiasi fulani. Yes, kwa sababu kutokana na story ambazo saa ingine ukikaa na yani nikikaa na wenzangu na nini, japo sio sana, yani sio asilimia kubwa.
Na okay. Hivi huwaga kumbe girls mkikaa mnasimuliana kuhusiana na show?
Marafiki, ila iwe mpaka mmeshazoeana. Yani mpaka kama mtu unahadithiana naye ni mtu ambaye umemzoea, yani unamwambia kuhusu wewe kuhusiana na hicho kitu umemzoea. Kuna zile nyingine tu za kawaida ambazo hata kama mjazoeana umekuta tu genge hivyo mnatupiga story, lakini kuna zile kwamba yani labda hivyo mpaka umezoeana sana.
Na mimi kabisa si wahuni ndo tuna zile tu kwamba oya mtoto fundi hatari.
Tunahadithiana lakini sio wote, yani mara chache, sio kila kitu kila kitu kila kitu.
Na okay.
Kuna baadhi ya vitu.
Sawa sawa. Kwa mfano wewe hapo binafsi ni mtu gani, amini ni mwanaume gani ambaye hautamsahau kati ya wawili ambao nakutajia? Mwanaume wa kwanza aliyekutamini, mwanaume aliyekutoa bikra na mwanaume ambaye alikufikisha kileleni for the first time.
Kila mtu ana nafasi yake, unajua.
Yupi ana nafasi kubwa sana, alikutoa bikra ama alikufikisha kileleni for the first time?
Naweza nikasema aliyenifikisha.
Kwa hiyo mshapata piga chini.
Eh.
Na kwa wewe alikufikisha for the first time ndo unampa vyovyote yani.
Eh, naomba hata akiniambia sasa hivi naweza nikakutana naye. Tofauti na yule aliyenitoa bikra.
Kwa hiyo alikufikisha kileleni for the first time muda wote akitaka rematch, mechi inapigwa. Na okay. Sawa sawa. Na is it okay kwa mtoto wa kike kumwambia mwanaume kwamba sijaridhika, like umefanya naye alafu yeye karidhika ila wewe hujaridhika? Is it okay kumwambia like yo, I need more, ama unatakiwa tu ulinde heshima yake, pretend, alafu maisha mengine yaendelee?
Hapo nafikiri inategemea na huyo mtu. Yaani tunazungumzia ni mpenzi wako au ni mtu?
Mtu tu ambaye umeamua kufanya naye mapenzi, yaani nachoamini mpaka unafanya mapenzi it means unataka kuridhika.
Unajua kwenye haya mambo siku hizi imekuwa tofauti kidogo. Watu kila mtu yani sio kila unayefanya naye umepanga kwenda kufanya naye. Ila tukija kwenye upande wa mahusiano, yani kama labda ni mpenzi wangu, nadhani it's okay, it's fine kusema. Kwa sababu kuna wadada wengine aenda kulala na mtu ili apate hela, ila nini. Kwa hiyo sasa kama umeenda pale kibiashara, huwezi ukasema eti lazima nawe uridhike. Ila kama umeenda pale kama ni mpenzi wako au kama ni mtu wako, ni sawa kumwambia kwamba haujaridhika.
Na okay. Na kwa upande wako wewe ni upande gani unalemea sana? Yaani katika mara ambazo umekutana na wanaume, ni mara nyingi ndo umeridhika ama ni mara nyingi hujaridhika? Yaani ukiweka mizani kwamba kuridhika na kutokuridhika, ni mizani inaelemea wapi kwa mara ambazo wewe umekutana na wanaume?
Nimeridhika
Mara nyingi umeridhika. Ah, okay.
kwa sababu sio wengi.
Ah, ni wachache. Ah, okay. Kwa hiyo body count ni ndogo sana. Na okay, na okay. Kwenye kuridhika, yani unaposema kwamba umekutana na mwanaume na umeridhika, inakuwa ni yani wewe ili useme umeridhika unapokutana na mwanaume inatakiwa iweje? Yani ndio ujue umeridhika, ni kufika kileleni ama it's more than that? Yani ukishafika kileleni ndio inakuwa in general umeridhika, ama unaweza ukafika kileleni lakini ukawa hujaridhika. Kwa upande wako wewe, yani ili uwe umeridhika inatakiwa iweje?
Okay. Kwa upande wangu mimi, yani kuridhika sio mpaka kufika kileleni.
So unaweza ukaridhika bila kufika kileleni.
Kwa sababu kuna tu ukiwa na yani the way mnavyofanya, kuna namna tu una feel. Kuna ile raha fulani hivi unakuwa unajisikia.
Hivi ni ngoja ngoja.
Kwa hiyo
Moja kati ya vitu ambavyo huwa nimejaribu kuvielewa sana sana, nimejaribu kutumia akili yangu, lakini naonaga huwa haviadd up, ni kwamba kwa mfano let me talk kwa upande wetu sisi wanaume, mi nikiwa na have sex, si ndio, na enjoy every moment of it, like kuanzia na kushika sijui na kukiss, na kutizama, yani kila part na enjoy, nikikunyonga, whatever ninachokifanya mimi na enjoy. Nyinyi girls sasa ni wakati gani huwa mnasikia raha? Mwanaume anapopenetrate mwanzo anapokuwa ana pump, yani ni engo gani huwaga yenyewe mnaridhika sana? Yani ni kama sisi kwamba the whole process.
Amna, inategemea. Yani kuna mtu mwingine kwa sisi wanawake, kuna wanawake wengine wanapenda yale maandalizi akiwa na inategemea, ndio maana kila mtu ana namna zake.
Kuna ambao hawapendi.
Ehe. Kwa hiyo kuna yule mwingine hataki muda mrefu, yani muandae muda mrefu, unachukua muda mrefu, anataka tu akisha, yani ukishamwandaa tu kidogo anahitaji tu kuna nini. Lakini kuna mwingine ana enjoy yale maandalizi zaidi kuliko yani kabla ya kile kitendo. Na kuna yule mtu mwingine ambaye anapenda akiwa anaanza kufanya, yani mwanaume anapoanza kumwingilia pale anasikia anajisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kila mtu na namna yake. Na kuna baadhi ya sehemu mtu mwingine hapendi kushikwa au hapendi kufanyiwa, kuna mwingine ndo anapenda.
Na okay.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni tofauti na wanaume, kama hivyo unavyosema wanaume ana enjoy the whole process.
Na kwa wewe hapo, which one is better? Kuwa na mtu ambaye anakuandaa muda mrefu alafu show inakuwa fupi, yani maandalizi mengi alafu show yenyewe inakuwa fupi, ama mtu ambaye anakuandaa kidogo alafu show fulani hivi ya treni ya mwendo kasi?
Kuna siku na siku, siku nyingine mtu unajisikia kwenda muda mrefu, kuna siku mtu unakuwa tu hauhitaji mambo mengi, unahitaji tu muda mchache. Ya, ila napenda maandalizi, napenda mwanzoni,
Maandalizi yawe mengi.
sio muda mrefu, ndio kuna siku na siku, ila napenda maandalizi.
So guys ambaye wanatizama sasa hivi alafu Umevutiwa na Ika, simu ikatokea, mkawa huko akakupa nafasi. Ika anataka maandalizi mengi, show so sana, so hivyo yani wewe muandae sana afu maana najua baada ya hii session kuna vijana watapita mule mule yani. Kwa hiyo nishukuru pia nawafungulia calls za Ika. Na kwa wanawake saizi ina matter kwa sababu kumekuwa kuna midahalo mingi sana mtaani, huyu anakibamia, sijui nikikohoa kinaruka, a lot of things zimekuwa zikiendelea. Saizi ina matter kwenye kumridhisha mtoto wa kike.
Eh, inamata kwa sababu sema sasa unaweza kukuta mtu mwingine ana, nafikiri pia hata utundu, kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine ana size ndogo lakini anajua kuitumia, yani mpaka anajua kuitumia, na mwingine anayo tu nzuri lakini hajui kuitumia.
Kitu
Japo inamata, inamata kwa sababu ukikuta msichana ambaye na yeye ni mtundu, hata kama ya kwako ina size tu nzuri, yule mwanamke atajua namna gani ya kwenda nayo. Lakini sasa kama ikiwa ndogo alafu hujui kuitumia, unakutana hapana, yani size inamata.
Kwa after all umezunguka, lakini tunarudi pale pale kwamba size okay, sawa, size gani ambayo ndo
Size inamata. Ah, sasa mimi sijui urefu, sijui size kwamba sijui ni ngapi, inchi ngapi, mimi sijui.
kubwa ndogo?
Kubwa.
Moja kati ya swali ambalo Ika ameijibu very straight na kwa msisitizo kwamba hajapepesa macho, amesema kwake yeye size ni kubwa. Kwa hiyo bro ambaye ulikuwa umefuatilia mpaka hapo, ulikuwa na matumaini sasa hicho nacho ni kigezo kikubwa cha Ika. Yaliyomo yamo, inches zipo. Kwa hiyo size ina matter. And ushawahi kukutana na mwanaume ambaye si unajua kwenye zile stage za kuchati, unaongea kwenye simu, kunakuwa kuna zile kauli like, yani nikikushika, yani nitakukimbia, yani wewe nitakuua, yani wewe, zinakuwaga nyingi, vitisho vingi sana, utaomba maji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo inakutengenezea hivyo, una expect vitu vingi, si unajua nitakulamba, nitakufanya vile na hivi. Ushawahi kukutana na situation kama hiyo, alafu ule muda ulipofika ukasema my God, nini hiki?
Nishawahi. Kwanza mimi sipendi mtu wa hivyo kwa sababu naona like kwani si usubiri, yani kama mtu tutakutana kuna ile namna tu kidogo kuna ni sawa.
Kwamba
Lakini sasa unakuta kuna mtu ana jamani anajisifia afu ukifika unasema jamani Mungu wangu, kujaibisha tu. Yaani bora mtu hata usiongee kwa sababu ni kama unaenda kujaibisha. Kwa hiyo nishawahi kukutana nayo.
ilikuwaje, ulimwambia kwamba
Sijamwambia.
na yani ilikuwaje kwamba kwa sababu kuna kwenye kujitamba, unajua kuna vitu vingi, kwa mwingine anakwambia ni wewe, mimi sijui kama utavumilia yote, si unajua ni kwamba yeye kuna wale wanajisifu kwamba ana maumbile makubwa, si unajua, alafu kuna wale ambao anajisifu tu kwamba yeye atakukomesha. Wewe ulikutana na hivyo, anajisifu ana show show, ama wewe ulikuwa disappointed katika nini kwake?
Sio ya size, ilikuwa tu ni ya namna ya ufanyaji mawe.
Na ufundi na okay, ukakuta hamna kitu.
Kwa hiyo Hamna kitu.
Ulirudia naye, hukumpa nafasi ya pili kurekebisha makosa?
Anarekebisha makosa gani sasa?
Labda siku hiyo alikuvuta nguo vibaya na nini, au alikuwa amekuvamia, si unajua?
Ah, okay. Tulishakutana naye kama mara mbili. Kwa hiyo nikaona kumbe hii hamna, ndio naambia mtu mpe second chance, lakini ili uone, lakini ile ni kwamba ndio iko hivyo. Ile baada ya mara pili nikaona hamna kitu hapa.
Na ndio kitu kilisababisha ukaachana naye. Kwani huwezi kuvumilia?
Unavumilia sasa, ndio ukiwa utakuwa na cheat. Sasa kwa nini uwe na mtu alafu utakuja kucheat kwa sababu ya hicho kitu?
Kwa nini usiwe naye alafu ukamfundisha kwamba
Yaani haiwezekani. Kwa watu wengine sio wa kufundisha. Kuna vitu vingine unaweza kusema ah, nitavumilia labda tutaenda sawa. Lakini kuna vitu vingine unaona kabisa hapa haitawezekana. Sasa kwa pale ni kwamba yaani isingewezekana. Kwa sababu hivyo.
Na okay.
Yeah, haikuwa sawa.
Ni aina gani ya mwanaume ambaye kwa mfano umeelewa, yani uko yani haujielewi, sio yani umeelewa uko vibe, Ni aina gani ya mwanaume ambaye ni rahisi sana kama yupo eneo hilo unaweza ukajikuta umemtunuku?
Ambaye na hisia naye.
Ah, no, yani achana na ile kwamba yani let's say uko sehemu maybe ni house party whatever, alafu umeshalewa and you are horny.
No.
Unajua inatokea. Ni aina gani ya mwanaume ambaye ukiwa kwenye situation hiyo alafu akakutokea hata kama mjuani, unasema huyu akitokea naweza nikamtunuku kwa wakati huo?
Kwa sababu sijawahi kukutana na hiyo situation, lakini kama eti niko sehemu from nowhere mtu tu simjui.
Hujawahi kukutana? Unajua kulala na mwanaume ambaye hamjuani, just umemuona tu ukaona kabisa hivi ni vile vitu ambavyo mimi napenda na yeye ndio kitu anachokipenda, mkalala mkalea, maisha mengine yakaendelea.
Kwa sababu kama niko sehemu labda nimelewa na nini, yani nitapiga simu hata kwa mtu mwingine ambaye namfahamu, yani hivyo, lakini ile kama from nowhere tu simjui.
Na okay. Na ili wewe uridhike, first round iliyokuwa na mwanaume anatakiwa tumie muda gani ili wewe uwe satisfied? Anatakiwa aende dakika ngapi?
Sijai kufuatilia masuala ya dakika, lakini
Huyu ukikisia
sijui, sio chini ya dakika 15, sijui 20, sijui, sijai kufuatilia.
yani hapo kwenye 15 20.
Hapo nahisi kitu kama hicho au zaidi, yani sio chini.
Hichi nacho kitashinda wengi. Guys, kijiji cha pili cha
Inategemea, lakini
sasa usiwape muda. Umesema 15 mpaka 20.
inategemea na mtu, si ndio? Siku hazifanani. Siku nyingine mtu unakuwa una moto, siku nyingine unakuwa kawaida tu. Kwa hiyo inakuwa inategemea na siku.
Na okay, kwa hiyo lakini kwenye hapo yani zisishuke hapo.
Kama kitu kama hicho.
Dakika 15 20. Hichi nacho inabidi niwasisitize wakuu. Ika anataka kwenye hapo ya kwanza ni dakika 15 20 hapo hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa chini hapa mashindano umeshayaaga. Si, mbona
Sababu unakatisha tamaa.
no, nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Na wakati tunafanya, wakati mpo kwenye sex, nani anatakiwa awe wa kwanza kufika? Kwa upande wako wewe, mwanaume ndo anatakiwa awe kuanza ama mwanamke?
Hapo nafikiri mwanamke akianza, yeah, kwa sababu mwanaume labda pia inategemea na uwezo wa mwanaume, kwa sababu mwanaume mwingine akishafika tu akimaliza shughuli ndo imeishia hapo.
Mpaka mpaka ufike jeneza.
Kwa hiyo nafikiri akianza mwanamke, kuna ile kama mwanaume yeye anajiona, anajua kwa sababu anakaribia, anaweza akafanya akamridhisha kwanza mwanamke wake au akamaliza kwa pamoja. Kwa hiyo akianza mwanamke, kwa sababu mwanaume akishamaliza naye mambo ndo kama hivyo.
Kuna video moja umenikumbusha. Kuna video nilimuona msichana mmoja TikTok. Ni mama yule actually. Huwaga anaongelea sijui ndo kungwi. Alikuwa anashauri kwa wasichana kwamba kama jinsi ambavyo unajua sisi wanaume kufika kileleni ni sisi tunajituma. Sio, umeelewa? Yaani mimi nitaongeza spidi, nitafanya vile ili mimi nifike kileleni. Akawa anasema na wasichana pia inatakiwa sijui nitumie neno, ujishughulishe kwa upande wako ili na uweze kufika. Mimi nikashindwa kuelewa kitu kimoja. Ni wanaume huwa tunawafikisha kileleni ama ni nyinyi wenyewe jitihada zenu kupitia sisi zinawafikisha kileleni? Hii fact imekaje kwako?
Tunategemeana kwa sababu pale sasa bila nyie mimi nitafikaje? Au
My point is hata sisi tunawategemea nyie. Lakini sisi wanaume, mwanamke hata alale hapo asifanye chochote. Sisi tunafanya namna tunavyoweza sisi, mradi tumalize, si ndio?
Yeah.
Nyie kwa upande wenu, kwani sisi tu as long as imesimama ipo, wewe huwezi ukafanya namna ukakama, yani ukafika kwenye.
Kuna namna mtu unaweza ukafanya ukakam. Sasa sijajua kwa mimi binafsi naweza. Sasa sijajua kwa wengine, ila kwa mimi binafsi naweza.
Kwa hiyo unachokihitaji ni iwe imesimama.
Hiyo tu nisimama basi.
Hii kaya anachokitaka Iwe tu imesimama. Vipi issue ya kufanya mapenzi ukiwa umezima taa kwako wewe? Is it okay kufanya mapenzi ukiwa umezima taa ama inatakiwa taa iwepo watu uone kitu unakitumia?
Kama kuna namna ya kupata hata mwanga mdogo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko giza kabisa.
Na wewe hupendi giza?
Yaani giza kabisa, yani So yaani sio giza, yani unajua kuna ile unazima taa, kuna zile taa tu za bedside labda zile au nini, yani taa fulani tu hivi.
Unataka kuona nini? Chombeza.
Kwa hiyo kama hivyo inakuwa at least inapendeza zaidi, inaongeza pia hisia fulani.
Ah,
Yes, kuliko giza tu giza. Hey, jamani hata hatuonani. Yaani kama kuna mavitu ambavyo haeleweki. Kwa hiyo inabidi dalili at least hata kuona kidogo.
Kavu au condom?
Hapo sasa inategemea na mtu naye.
Your favorite. Kavu au condom? Your favorite. Kavu na condom.
Zote tu sawa.
Ah, wewe hapo. Pick one. Kavu au condom?
Kavu.
Hivi inakuwa ina feel pia kuna tofauti. Ni si kwetu sisi wanaume tuna feel tofauti. Yaani ukiwa na condom na nyinyi kwenu ina feel hivyo tofauti.
Mimi sio kama sipendi condom, napenda. Naogopaga tu ile kwamba labda kama iki nini sijui ikibaki au sijui nini. Yaani kuna vitu tu waga na wazaga naogopaga. Lakini panapobidi inabidi kutumia nanili condom. Na kwenye kufeel tofauti nafikiri pia ni aina ya condom. Kuna condom nyingine zinakuwa nyepesi sijui zaidi, sijaelewa bado hiyo mantiki yake vizuri, lakini hivyo.
Mtatuambia kwenye comment, mimi sio mtumiaji sana wa condom. Mtatuambia kuna zina tofauti, kuna ambazo layer yake kwamba ni nyepesi, kwa hiyo ile inaitwa nini sijui kwa Kiswahili, namna unavyojisikia inakuwa ni tofauti na zile nyingine. Utaniambia kwenye comment hapo. Ika, leo umeamka tukakwambia Ika, tunakupa nafasi ya kuwa mwanaume kwa siku mbili. Kitu gani cha kwanza kabisa utakifanya kama mwanaume? Yaani leo kuwa mwanaume.
Natamani tu ni feel wanavyo feel wanaume wakiwa wanafanya. Wanakuwa wanajisikiaje?
Hivi why?
Yaani like
Why hiyo ndio kitu cha kwanza nyie, yaani kila msichana ambaye nimewahi kumuuliza hili swali, cha kwanza anataka kujua. Anataka kujua sisi tuna, yaani nyie mnahisi sisi tuna enjoy sana.
alafu si wanasema sijui mwanaume ikisimama inauma sijui ikiwa jana nini mara sijui. Yaani natamani ikiwa imesimama kama hajapata mwanamke, yani amepata hisia yeye kwa muda huo inakuwa inasumbua yani.
Nani anaumia tena?
Akili yani hatulii, yani anatamani amfanye mwanamke hivyo amalize au apate kitu mbadala, yani apate mbadala wa kuituliza. Kwa hiyo natamani ni experience vyote hivyo ambavyo mwanaume anakuwa anavisikia na akimaliza anajisikiaje, yani hivyo.
Kwa hiyo cha kwanza ungekata mama. Ungekula pisi aina gani? Nyembamba, bonge au ungejaribu hizo zote uone?
Sasa inabidi ujaribu tu zote ujue tofauti yake.
So mmekuja kuamini kumbe wanawake huwa wanasema wanaume tunapenda wanawake wengi, lakini kumbe wao wakiwa wanaume kitu cha kwanza atakachokifanya ni kumiliki pisi nyingi.
Sikia.
Basi sisi ndugu zenu wanaume tunawawakilisha, tunawawakilisha hizo tamaa zenu, tunawasaidia. Sasa mnakasirika nini?
Lakini sitaki sio mwembamba. Mwembamba sio kama ni mtu mbaya, lakini sio ile mwembamba sana. Kuna namna fulani kamwili fulani hivi ndo sana sana ningekuwa natamani.
Wewe ndio ungekuwa unapenda hizo. Na wanawake. Sijawahi kumuuliza mwanamke hili swali akaniambia labda anatamani kuwa baba bora wa familia, sijui yaani yeye direct wasichana wote wanaenda, wengi ambao mimi nimewahi kuwauliza wao wanaenda direct kwamba bana, mimi ningepewa hiyo nafasi ningechapa sana wanawake.
Unajaribu kwanza uone inakuwaje, alafu ndo sasa mambo mengine au baba au nini yanafuata, lakini hiko ndo cha kwanza.
Okay, experience gani ya Ya sex ambayo umewahi kuifanya bado ukakaa mwenyewe ukasema da, mimi ni kashetani kadogo?
Sina majibu.
Ila zipo experience ambazo umewahi kuzifanya mwenyewe ukasema hapa kama shetani alikuwa anaangalia kuna kitu kujifunza.
Cha ajabu hata.
Na unaangaliaga porno?
Nilikuwa na ya.
Nini unapenda ukiwa unaangalia porno, like nini kinakuvutia yani?
Kujifunza tu mambo.
Kumbe tu mnaangalia porno mjifunze. Okay. Na kwa hiyo hivyo tu wewe pleasure yako ni kujifunza, sio kwamba inakuburudisha.
Oh no, yani naangaliaga tu, yani kuna ile unaangalia tu wanafanyaje hao watu huko, kwani wanafanyaje hivyo.
Okay. Sabini na mimi nianze. Of course, by the way mimi siangaliaji. Ila kutokana na ushauri wa Ika, kumbe watu ndivyo wanatumia kama darasa kujifunza mambo zaidi kuhusiana na ulimwengu wa kimapenzi. Okay, swali langu la mwisho kwako Ika. Ni kitu gani ambacho unatamani kujaribu kwenye sex? Yaani unatamani, mbona unatamani kujaribu lakini hauwezi kukifanya. Na pengine hicho kitu huwa ukiangalia hizo porno huwa unakiangalia. Yaani wenzako akifanya you can watch it na deep down una wish hiyo experience, lakini tayari umefikia maamuzi kwamba siwezi nikakifanya.
Hamna.
Vitu vyote ambavyo unatamani ushakuvifanya kwenye sex.
Sio vyote, lakini ila yani ni vitu ambavyo vya kawaida ambavyo sio kwamba siwezi kuvifanya, kwa sababu umeuliza kitu ambacho natamani ukifanya kitu siwezi kukifanya, si ndio?
Hivyo ambavyo hujavifanya ni vipi?
Si ni vitu vya kawaida tu ambavyo naweza nikavifanya, sio kwamba ni sijai kuvi experience bado, lakini
Nataka hivyo ambavyo hujawahi kuvi experience bado, ila unatamani kuvifanya na unaweza kuvifanya. Viwili tu. Viwili.
Ni vitu tu vya kawaida.
Nataka nivisikie.
Kuna zetu namna za kufanya yani na mtu wako, yani no comment.
No, basi taja kimoja. Kimoja tu. Sababu usipojibu hili swali itabidi lisiwe la mwisho, nikuulize lingine, afu lingine inaweza likawa gumu kuliko hili. Kwa hiyo pick this one. Mimi kwa ushauri wangu. Taja hata kimoja.
Kufunga na zile pingu.
Na okay. Na sasa hivi upo single?
Complicated.
Upo single na in relationship?
Si, yani sina mtu, naweza nikasema hivyo.
Na una mtu? Sawa, mimi naweza nikakupa ofa. Nina pingu mimi pale ndani.
Kutoka hapa.
Hey guys, nilikuwa niko na Ika. Ika na najua comment zitakuwa nyingi sana kwa sababu kwenye comment moja ya comment ambayo na expect ambazo zitakuwa nyingi ni kwamba kwani wewe na Ika si wapenzi? Kwa hiyo unamuuliza mpenzi wako hivyo. Yeah, hizo comment na respect zitakuwa nyingi sana. Lakini hii ni Love Therapy episode ya pili. Ndio humu ndani nilikuwa na mrembo Ika. Ya, tumepiga story nyingi sana. Ambacho nakishukuru ni kwamba amekuwa very open, na hajawa open kwa sababu labda sijui kacharuka sana. Amekuwa open kwa sababu lengo la Love Therapy ni kutoa knowledge. So I hope kuna ambao mmeangalia, mmepata knowledge. So until next time, ni therapist wako Ryzam. Bye bye.